Tarehe 28 Oktoba nilienda redio moja Kenya. Of course niko Kenya. Yeah, niko Kenya. Nilienda redio moja inaitwa 47 Radio. Baada ya kwenda ile redio wakaniuliza kuhusiana na maandamano ambayo yalifanyika kabla ya tarehe 29. Walinioji wakaniambia, unazungumziaje yale maandamano ya vijana ambao waliandamana? Nikasema hivi, narudia tena. Nilisema vijana ni wapumbavu walioandamana. Kwa nini? Kwa sababu wanaandamana alafu wanasema wanataka maandamano. Yaani kwenye maandamano wanaandamana, wanafanya vurugu, wanasema wanataka maandamano. Tunataka maandamano. Nikasema ni wapumbavu, ni washenzi, ni hawana akili. Narudia tena, sio kwamba nilizungumza kwa bahati mbaya, hapana, nilikuwa namaanisha. Na upumbavu wao umedhihirika kwa kufanya maandamano tarehe 29. Kuna watu wamechomewa magari yao, kuna watu wameharibiwa, wamechomewa nyumba zao, kuna watu wameharibiwa ofisi, kuna watu hawajafanya biashara, kuna watu wamekaa na njaa ndani ya karibia siku 6. Watu tumekazania tu tunasema tuombe amani, lakini kuna vitu vingine tuambiane tu ukweli. Kuna baadhi ya mambo sio. Mimi binafsi swala la watu kuvunjiwa vitu vyao, yani mimi mtoto wa kimaskini ninaelewa ugumu wa mtu kupambana kuanzisha kabiashara kake. Kuna jamaa zetu wamevunjiwa maduka yao, walikuwa wanafanya biashara za kuuza nguo. Kuna wengine wamevunjiwa tu duka twao. Just imagine, mimi hawakujua hata kama hiyo supermarket ambao wamevunja ni yangu, lakini wamevunja na hawajui kama ni ya kwangu. Kwa hiyo kwenye swala la haya mambo yaliyotokea, tuambiane tu ukweli, twende mbele twende nyuma. Mfano, chukulia wewe ndo una sheli, unamiliki sheli. Hiyo sheli umejichanga, umekopa mkopo benki, umepewa bilioni 1 na ngapi, una mkopo benki unaotakiwa kurejesha kila mwezi, alafu watu wamechoma. Imagine una kaduka kako umekopa hela kwenye vishirika hivi visakos, watu wanaenda wanaharibu duka lako, wanabomoa, wanachukua kila kitu. Just imagine umefungua kakitu kako au umekopa kako kagari au umenunua kagari kako kanakupeleka shuleni nani wapi, ofisini. Watu unakuta wamebomoa hilo gari na wamechoma moto. Kuna ndugu zetu kutofautiana kiitikadi, yani mimi kuwa CCM, wewe kuwa Chadema, isifanye kuwa maadui mpaka tukataka kuuana. Mimi binafsi swala la kuchoma duka la Bilnenga, swala la kwenda kubomoa pale kwa Jux. Mfano nimeona kuna supermarket huwa mimi naendaga kununua pale pale, duka la Jux liko juu. Just imagine wanajifanya wana beef na Jux kwa sababu Jux alikuwa anafanyia kampeni CCM, wamebomoa mpaka Zuri supermarket iko chini pale. Haya, mdada wa watu yuko Marekani sijui huko. Hayuko hata kwenye mambo ya siasa. Bora hata mimi mnaweza mkasema nilinunua mpaka magari V8 kwa ajili ya kampeni. V8 3 300 zipo mpaka leo. Nilinunua kwa ajili ya kampeni kwa sababu ya kumpenda mama. Kuna watu wameharibiwa maduka, watu wamevunjiwa biashara, watu hawana kazi. Mpaka hivi ninavyoongea na wewe, kuna watu hawana biashara, hawana kazi, hawana pa kushika kutokana na haya mambo yaliyoendelea. Kwa hiyo mimi binafsi sijutii kwa upande niliopo, wala si regret kuwa CCM, wala si regret kuwakataza watu kufanya maandamano, kwa sababu maandamano yamefanyika na yameleta vurugu, yameharibu vitu vya watu, watu wamepotea. Mimi siwezi kuwa mmoja kati ya watu ambao tuna mbona kama hili fridge liko empty sana. Hili fridge namna gani vile? Mbona kama vitu hamna huko? Mimi siwezi kuwa mmoja kati ya watu ambao tumechangia machafuko, ndio maana nilikataa. Watu wote ambao walihusika kuchangia kuwaambia watu waende barabarani wakafanye vurugu ni watu ambao wamesababisha uharibifu wa maduka haya ambayo tumeharibiwa magari na masheli manini. Mimi supermarket yangu imechomwa, imeibiwa kila kitu kutokana na hizi mambo. Utasema, oh, mbona wewe itangazaji? Sio kila kitu tunaweka kwa majina yetu, my friend. Njoo. Sio kila kitu tunaweka kwa maduka yetu, kwa majina yetu, lakini kitu ambacho mmekifanya, tukienda mbele na kurudi nyuma, Kinakwaza, kinakera na sio cha ku, yani mimi kama public figure sijutii kukataza watu kwenda kufanya maandamano. Sijutii. Yani hilo naliweka wazi. Sijutii kuwakataza watu kwenda kwenye maandamano kwa sababu nilijua kitakachoenda kutokea mbele ni nini. Unapogoma na umeambiwa usigome, wewe unakuwa tayari ni umefanya vurugu. Yaani ni vitu ambavyo havikuepeki na havitakiwi na yani sisi wa Tanzania uko huru, unafanya kazi zako kwa uhuru, unaishi vizuri tu. Umekosa chakula kidogo leo, kesho utapata. Wote tumetoka huko. Sasa kwa nini tu ndugu zangu wote ambao vitu vyenu vimeharibiwa, nawapa pole na Mwenyezi Mungu yupo, mtapambana, vitarudi. Najua haizoeleki hiyo hali. Leo umelala una kitu, kesho unaamka huna kila kitu. Najua inakera, inakwaza, lakini kila kitu kinatokea kwa sababu. Huenda hivi vitu mmeharibiwa ili mpate vitu vikubwa zaidi. Kwa hiyo kwenye kila loss, mfano mimi nikipoteza kitu au leo hii nikapoteza kila kitu, nakuwa najua kwamba nimeandaliwa kwa ajili ya vile vikubwa zaidi vije, kwa sababu hivi vilivyopo vinaonekana ni vidogo. Kwa hiyo mimi kila kitu huwa nachukulia kama ni hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo ndugu zangu mlioharibiwa masheli, mliofanyiwa vitu vya ovyo, najua nalia na nyinyi, ninaelewa jinsi mnavyojisikia. Hii ni progress ya kuelekea sehemu nyingine. Kwa hiyo don't lose hope, keep it up. Amen.